Lakini hata baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Magufuli, tumempata rais ambaye ameenda kuonyesha Afrika kwamba Tanzania ni nchi ambayo inadumisha amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Na hii Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza mchangiaji mmoja dada yangu Tendegu, na mimi nimekuwa mbungeni mwaka wa 7 huu unaenda. Ni azimio la kwanza kwenye bunge linaungwa mkono na vyama vyote, hasa na upinzani ikiwemo Chadema. Lakini amezungumza vizuri sana dada yangu Tendegu kwamba wanawake wanaweza, hasa wakiamua na jambo lao. Lakini nikwambie, kwa uongozi wa Mama Samia sio wanawake tu wanaomfurahia, hata sisi wanaume tunamfurahia sana, hata vyama vya upinzani. Hebu angalia leo Mbowe ndo anaongoza kwenda Ikulu. Najua alipamisi sana, lakini amepata nafasi ya kuingia na kutoka zaidi ya mara 5. Hongera sana Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na ushindani wa nchi zaidi ya 54, lakini Mama Samia ameongoza. Nafananisha na ligi ya Tanzania kama alivyosema mama wa afya ya akili kwamba tumemnyang'anya Nigeria ambaye ndo alikuwa na tuzo hiyo. Ni sawa na Tanzania tu. Tunatarajia kumnyang'anya Mnama very soon, labda Jumapili. Na ningemuomba Mama Samia huko aliko anisikilize. Najua atakuja. Nimkaribishe sana Mwanza, tumpe zawadi ya Kitanzania.